For the public consumption. Gentleman is here.
Huenda hii ikawa ni taarifa mbaya sana kwa wapenzi wa masumbwi, na hii ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu sana kuhusisha Jake Paul pamoja na Mike Tyson, pambano ambalo lilipaswa kufanyika Julai 20 mwaka 2024, lakini taarifa za sasa ni kuwa wawili hawa hatopambana kwenye tarehe husika kwenye venue tour AT&T huko Texas, na hii ni kutokana na sababu za kiafya ambazo zinamwandama Mike Tyson. Kama hapo mwanzo nilivyokupatia taarifa kumhusu Mike Tyson ambaye alipatwa na tatizo la kiafya alipokuwa kwenye ndege akitokea Miami kuelekea Los Angeles, na kuelezwa kuwa alianza kujisikia vibaya, kitendo ambacho wahudumu wa ndege walitoa taarifa kwa abiria kama kuna muuguzi yoyote aweze kumpatia matibabu, lakini haikuwa hivyo, na mara baada ya kushuka tu kikundi cha matabibu wakamfuata na kumpatia huduma, licha ya kuwa baadaye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram aliweka wazi kuwa kwa sasa amekwisha kurejea, afya yake imekwisha kuimarika na kuwa hayupo tayari kupoteza pambano lake na Jake Paul. Lakini madaktari wamemshauri Mike Tyson ya kuwa kutokana na maumivu ya tumbo ambayo yamekuwa kimzonga kwa siku za hivi karibuni, basi anapaswa kutulia, hasa kutokufanya mazoezi mazito, na hiki ni kitendo ambacho kimeweza kuliathiri pambano, kwani yeye pamoja na Jake Paul wanapaswa kupata muda wa kutosha kwa kufanya mazoezi kujiandaa na pambano husika. So wamekwisha kukubaliana wawili hao, yani Mike Tyson na Jake Paul, kuwa pambano lao linapaswa kusogezwa mbele na sio tena Julai 20 mpaka pale afya ya Mike Tyson itakapokuwa imetengamaa kabisa. Licha hapo mwanzo Mike Tyson aliweka wazi kupitia TMZ Sports kuwa hali ya kiafya ambayo ilikuwa inamzonga haiwezi kuliathiri pambano lake na kwamba litakuwa pale pale na kuwa kwa 100% yupo sawa kwa sasa, na aliweka wazi kuwa mwili wake umekwisha kurejea, yani umeimarika tena, ana afya njema kama ambavyo ilikuwa miaka 90, ni miaka 1900 na kitu huko, na kuweka wazi kwamba angerejea kwenye mazoezi kama kawaida. Lakini kwa sasa hii ndio taarifa ambayo imekwisha kuthibitishwa na vyanzo vyote vya kihabari, lakini pia Netflix ambao walianza kulitangaza pambano hili kama host, lakini kuweka wazi kuwa pambano hili litaruka live kupitia Netflix. So hiki ndicho kimekwisha kutokea kwa sasa. Mike Tyson ana umri wa miaka 57, anamzidi miaka 30 mpinzani wake Jake Paul ambaye ana umri wa miaka 27. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the